Ndani ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8 wa mwaka huu 2022 tumepoteza mastaa wakubwa sana kwenye industry ya Bongo Movie, right? Kwa wale mashabiki na wadau wa Bongo Movie nadhani wanafahamu bwana, tumepata mapigo makubwa na mazito kweli kweli. That's why leo nimekuandalia listi ya mastaa wakubwa sana watano wa Bongo Movie ambao wamefariki dunia katika mwezi huu wa 8 na mwezi uliopita, yani mwezi wa 7, right? Okay, so kama bado huja subscribe channel hii basi fanya hivyo, subscribe right now ili usipitwe na habari zote za burudani pamoja na breaking news, alkadhalika pia interviews na mastori kibao na wasanii huwa yanadondoka hapa daily. So subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Yes, moja kwa moja tuifungue listi yetu kwa kuanza na namba 1. Yes, namba 1 bwana. Huyu ni Bihindu. Bihindu tunafahamu amefariki tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Huyu bwana ni msanii mkongwe hapa nchini Tanzania ambaye jina lake halisi ni Chuma Suleiman akiwa maarufu kama Bihindu. Bihindu, taarifa za kifo chake zilithibitishwa na mjukuu wake, huku sababu ya kifo ikitajwa kuwa ni maradhi ya muda mrefu. Bihindu ni moja ya waasisi wa Kaole Sanaa, kundi ambalo lilipata umaarufu mkubwa mwanzoni mwa miaka ya 2000. Pia ni mdau mkubwa wa klabu ya Simba. Aliwahi kuonekana mara kadhaa katika matukio yaliyohusu klabu hiyo. Yaani Bihindu alikuwa ni mwana Simba, Msimbazi, Simba damu, shabiki wa damu kabisa wa Simba, right? So alikuwa akihudhuria hata katika matukio mbalimbali ya Simba, lakini pia amewahi kuwa mtangazaji wa EFM Radio iliyopo jijini Daresalaam hapa. Na sababu ya kifo inatajwa kuwa ni kansa ya mapafu. Yes, huyo ni Bihindu bwana ambaye msiba wake bado ni mbichi, hata majeraha hayajapona vizuri bwana, ambao ulitokea mwezi wa 7, right. Lakini mwezi wa 8 tarehe 17 tukampoteza Eric Kisauti. Huyu naye bwana ni juzi kati tu hapo ambapo bado hata majonzi hayajafutika katika mioyo ya Watanzania. Hii leo tumepata msiba mwingine tena. Jana, jioni ya jana tumepata msiba mwingine tena wa mzee Korongo, right? Okay, so Eric Kisauti bwana huye ni mchekeshaji wa muda mrefu sana ambaye jina lake halisia ni Sabogan Zabron maarufu kama Eric Kisauti, na alifariki akiwa nyumbani kwa ndugu zake Kibaha mkoani Pwani. Mchekeshaji mwenzie Masai Nyota aliyewahi kufanya naye kazi mbalimbali ndiye ambaye alitoa taarifa za awali za kufariki kwa Eric Kisauti. Yes, so huye chanzo ilikuwa ni ugonjwa wa TB. Yeah, hizo ndo taarifa ambazo zilitoka kwamba chanzo cha kifo chake ni maradhi ya TB. Japokuwa kuna kipindi alianza kukaa sawa, lakini baadaye kansa ya ngozi pia ikaibuka, na baadaye bwana ndio hivyo ikawa mambo yamekwenda ndivyo sivyo, basi ametangulia mbele za haki Eric Kisauti. Wengi walimpenda zaidi kutokana na kipaji chake kikubwa sana cha uchekeshaji. Eric ilikuwa hatumii nguvu kubwa kukuchekesha bwana, lakini unacheka. Alikuwa ni moja kati ya talented, au sio? Okay, huyo ni Eric Kisauti. Wa pili huyo. Wa tatu ni Bisonia. Okay, Bisonia huyu bwana naye ni moja kati ya wasanii wazuri sana wa Bongo Movie. Alikuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Movie, ambaye jina lake halisia ni Farida Sabu, lakini jina maarufu ni Mama Sonia. Yeye amefariki Alhamis Julai 21 mwaka 2022 na amewahi kutamba katika maigizo mbalimbali ya kundi la Kaole. Pia naye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa ndani ya kundi la Kaole, wasanii ambao walikuwa ndani ya kundi la Kaole, na alitamba hivi karibuni katika tamthilia ya Kapuni na nyinginezo kali sana.
Yeah, so Mama Sonia bwana, yeye amekutwa na umauti Zanzibar kwa mtoto wake aliyekuwa akimuuguza. Okay, right. Na mara ya mwisho alikuwa akionekana katika tamthilia ya Ndoano pia iliyokuwa inaruka kituo cha Azam, ambayo ilishirikisha wasanii waliowahi kuigiza Kaole na kujulikana kama Return of Kaole, right? So rest in peace Mama Sonia. Huyo ni watatu bwana, lakini wanne ni mzee wetu ambaye hivi sasa ndo tupo kwenye harakati za kwenda kumpumzisha kwenye nyumba ya milele. Namzungumzia mzee Korongo, right, ambaye amefariki dunia hapo jana tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mpaka kufikia jioni ya jana, anga la wapenzi wa Bongo Movie lilitawala kiza kinene, right? Ni majonzi tu, okay, kwa sababu mzee Korongo naye ni mmoja kati ya wazee ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye Bongo Movie, lakini hivi sasa hatupo naye tena, ametangulia mbele za haki. Chanzo pia inatajwa kuwa ni maradhi ya muda mrefu ambayo alikuwa yakimsumbua mzee Korongo, lakini hivi karibuni alilazwa na ikawa inapita michango kwenye groups mbalimbali za wasanii na nini na maeneo mengine, lakini ndio hivyo bwana, japo aliruhusiwa pia kurudi nyumbani, ila baada ya kuruhusiwa ndo hivyo hali ikawa ndivyo sivyo, mzee ametutoka, ametangulia mbele za haki tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mzee Korongo ametangulia mbele za haki. Wengi watamkumbuka zaidi kwa ucheshi wake na namna ambavyo alikuwa akipenda utani. And by the way, katika kipindi chake cha mwishoni mwishoni bwana, enzi za uhai wake, tulipata nafasi ya kufanya naye kazi. Ni moja kati ya wazee wacheshi sana na wasiokuwa na makuu kabisa kabisa kabisa. Okay, huyu ni wanne bwana. Watano na wa mwisho huyu yeye hatokani na industry ya Bongo Movie, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamependwa sana hapa nchini Tanzania. Huyu anaitwa Kiroboto bwana. Yeo, Kiroboto huyu ni mpiga matarumbeta maarufu sana, lakini pia ni msanii wa Singeli alikuwa, right? Yeye amefariki dunia tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022. Na mzee Kiroboto bwana, yeye taarifa za kufariki kwake zilitolewa kwa mara ya kwanza kabisa na mtu ambaye alijitambulisha kwa jina moja tu la Mosuni, ambaye alisema kwamba yeye ni shemeji yake, na imedaiwa kwamba alifariki ghafla wakati akifanya show kwenye hoteli ya Giraffe jijini Daresalaam. So huyu bwana alifariki kazini kwa taarifa ambazo zimetoka, right? Okay, so hiyo ndo listi bwana ya mastaa wakubwa sana watano ambao wamefariki dunia ndani ya mwezi huu, yani mwezi wa 8 na mwezi uliopita, yani mwezi wa 7. Okay, haya ndo mastori ya Bongo, and sisi kazi yetu huwa ni kukujuza habari zote kubwa za burudani, lakini pia breaking news zote, alkadhalika mastori na wasanii kibao, interviews huwa zinadondoka hapa daily. So subscribe channel hii right now ili usipitwe na story zote za burudani, kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tuna